Watu wa Makambako peoples. Watu wa Makambako peoples. Asante Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa chama upande wa Tanganyika John Heche, pamoja na viongozi wote ulioambatana nao, karibuni sana Njombe, na hapa ni Makambako. Mji huu ni mji wa kibiashara. Watu wengi walioko hapa sehemu kubwa ni wafanyabiashara. Na mimi ninajua leo ni tarehe 26. Tuna siku 4 tu tunatakiwa tukamalizane na TRA. Na ninajua namna ambavyo matumbo ni ya moto kwa sababu tu tunawaza kwenda TRA. Nimepigiwa simu nyingi na nimetumiwa message nyingi na wafanyabiashara. Mmoja ananiambia ameenda TRA amekadiliwa milioni 150. Anasema hii biashara nilionayo wala siwezi kulipa milioni 150. Wamemuita pembeni wajadiliane nayo, wakamwambia tupe milioni 20 tutakukadilia milioni 20. Sasa ananiambia naomba unisaidie, sijui tunafanyaje. Kama mnaweza kulisemea kwenye mikutano yenu lisemeeni. Mimi ninasema tumekuja kwenye mkutano huu, wafanyabiashara tunajua kwa namna moja ama nyingine mnaweza mkawa mnashindwa kujitokeza hadharani na kuunga mkono haya mabadiliko kwa sababu ya kuhofia kubambikizwa kodi zisizolipika. Changieni hizi movement ambazo zinafanywa na Chadema za kubadili mifumo ya uchaguzi katika nchi hii. Kama haiwezekani kuchangia harakati hadharani, changia sirini. Hiyo fedha yako itamsaidia makamu mwenyekiti na timu yake pamoja na chama kizunguke nchi nzima, kiombe ridhaa ya Watanzania, kitafute ushawishi kwa Watanzania, kiwaambie Watanzania matatizo haya CCM madarakani wanakula kutokana na urefu wa kamba yao. Sio TRA peke yao wanaokula fedha zenu. Mifumo imeharibika. Tunahitaji kufanya overhaul kwenye mfumo wa nchi yetu. Hatuwezi kufanya overhaul kama tusipozuia uchaguzi mwaka huu. Tuungeni mkono, tuzuie uchaguzi mpaka mabadiliko yafanyike kwenye mifumo ya kiuchaguzi, mpate wawakilishi ambao wanatokana na kura zenu, mpate wawakilishi ambao watawaheshimu, mpate heshima ya kura mnazowapigia wananchi. Hilo ndo jambo pekee ambalo sisi tumekuja kuzungumza na ninyi wafanyabiashara. Muendelee kuisapoti Chadema ili tuweze kupata Tanzania yenye usawa, yenye demokrasia ambayo kila mmoja anaweza kuifurahia. Asanteni sana watu wa Makambako, Mungu awabariki kwa kutusikiliza.